Prince Dully Sykes Brother Man ameuanza vizuri mwaka wa 2025 kwa kupokea maua yake kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko na Prince Dully Sykes Brother Man atafunguka juu ya hili, lakini pia tutazungumza kuhusiana na vitu vingine ambavyo alivisema kwa mwaka 2024. Vipi mwaka 2025 vitatimia ama plani zake zimekaa vipi? Naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu mnasemaje? Nikukumbushe tu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan akiwa pande za kisiwa cha Bawe huko Zanzibar alifurahishwa na uzuri wa hoteli hiyo kwa ujumla, akawaambia watu wa enjoy na chorus ya wimbo huo. Nazungumzia lile eneo la paparira papaparira papa. Hasa kuna namna ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan nadhani pia amekutana na hicho kipande akiwa mpiga pa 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 na akiunasibisha wimbo huo kwamba ni wimbo wa kina Kikeke, kitu ambacho kimemvunja mbavu pia Salim Kikeke. Na anasema hivyo kwa sababu tunafahamu kwamba Salim Kikeke anafanya kazi kwenye media ambayo ni Crown Media inayomilikiwa na Alikiba, ambaye pia ni sehemu ya wimbo huo wa Zali alioshirikishwa na Prince Dully Sykes Brother Man. Prince Dully Sykes, tuanzie hapa. Umepokeaje kile ambacho amekifanya Mama Samia Suluhu Hassan kwenye wimbo wako akitaka watu wafurahie kupitia chorus ya wimbo wako? Cha kwanza tuanzie hapo.
Kiukweli na kwanza nachukulia kitu kikubwa sana kwa sababu unajua Mheshimiwa Rais sio mtu wa kawaida, sio mwanariadha, sio msanii, sio mtu wa kawaida. Yaani rais ni rais tu, na ndio maana yeye anakuwa ni mtu wa kwanza katika nchi, kwa sababu yeye ndio mwenye nchi, yeye ndio tunamtegemea na yeye ndio nguzo yetu kwa kwenye dunia hapa nchini. Yaani nasemea kwenye nchi, kiacha Mwenyezi Mungu, sawa.
Yeah. Ndio.
Kitaifa yule ndio tunamtegemea. Ukiacha Mwenyezi Mungu, ina maana Mungu wa kwanza, lakini kwenye kitaifa Mungu wa kwanza, wa pili mama yetu Mama Samia. Kwa hiyo ishapewa baraka na Mwenyezi Mungu tayari, ipo ndio wa kwanza. Wa pili jana mama yetu kujuzi, nasema mama yetu kuchukulia wimbo, kuomba wimbo na kuuimba, yani ni kitu ambacho kikubwa sana, yani kitu ambacho kimetupa faraja sana. So mimi tu mpaka Ali,
Kuna kipindi watu walikuwa wakipewa kofia na Magufuli wanaziweka sehemu wanaziona kama tuzo. Hii tuihesabu kama tuzo kwa Dully Sykes.
of course hii kwangu ni tuzo, yani ni tuzo, lakini pia sio tuzo ndogo.
Mwaka wa 2024 nilizungumza na wewe na moja kati ya vitu ambavyo ulinieleza ni kwamba kwa mwaka 2025 plani zako ni kufanya kazi na Nandy pamoja na Marioo. Natamani kufahamu plani hizi zimefikia wapi, mmeshaingia studio kurekodi ama ipo vipi?
Nipo pale pale. Unajua tunapotoa ngoma sio tunasema tu kwamba bwana Jumatano tunatoa ngoma, lazima tuangalie na target. Ngoma sio inatoka tu, unaweza kutoka ukatoa ngoma na isiyo target yake ukawa umechemka. Kutoa ngoma kwenye target, lakini sio kutoa ngoma tu. Ila nitatoa ngoma na nitazisikia kwa sababu tayari nimeshaanza kurekodi.
Okay. Kwa hiyo na Marioo tayari mmesharekodi na Nandy au bado ni plani zipo?
Plani zipo, lakini nimesharekodi na kina Jay Melody. Ngoma baadhi nimerekodi. Unajua vitu vingine pia sio mpaka uvizungumzie, lakini tayari nishakwambia ipo kwenye plans, basi rekodi tu. Kwa hivyo kunishindi kitu.
Pia ulisema Alikiba amefanya kitu ambacho ni cha kuigwa na wasanii wengine ambao uliwashika mkono, kwa sababu kuna wasanii tofauti tofauti ambao umewashika mkono. Vipi, kuna ambao wameshajitokeza kufanya kazi na wewe kama kurudisha kwa kile ambacho ulikifanya kwao?
Wapo, sio kama hao wengine unaona nafanya nao ngoma. Lakini Nandy katoka kwangu na Marioo katoka kwangu. Wote ndo plan zote, ndo wote wanajitoa kufanya kazi na mimi.
Huyo ni Prince Dully Sykes Brother Man, amefunguka vingi kabisa. Najua pia wewe umevisikia hapo. Tupisha comment yako kwenye uwanja wa comment, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu mnasemaje? Bye.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.